Bwana Kinyago, naona leo kinyonge sana.
Naam, naam, naam. Hapana, sio kinyonge.
Sio kinyonge?
Sisi unajua sisi hatunaga ukinyonge.
Kwa nini unasema hivyo wakati tayari mmeshapoteza ubingwa wenu?
Sahihi kabisa, tumepoteza kwa mara ya tatu mfululizo, lakini bado hatupo kinyonge kwa sababu huu ndo mpira. Kwenye mashindano yoyote yanayowekwa hawezi kuwa kuna washindi wawili au watatu, lazima apatikane mshindi mmoja kwenye michuano yoyote, iwe Ulaya, iwe hapa, iwe mpira, iwe hata kufukuza kuku, kombe lolote, hata kama kufukuza kuku, mshindi lazima atoke mmoja. Mmoja ndo atakuwa mshindi na hao wengine wote watafuata. Kwa hiyo kama yote kwa yote, mtani wetu Yanga amechukua tena kwa mara ya tatu. Hatuna jinsi zaidi ya kumpongeza. Sisi kama sisi Simba Sports tunajipanga kwa msimu mwingine, msimu ujao, japo tumepoteana kwa misimu mitatu yote, na kila msimu ambao tunapoteza tulikuwa tuna uhakika kabisa kwamba msimu ujao tutajipanga kwa kujiandaa na kila msimu ambao tunapoteza tulikuwa tunasema kwamba msimu kesho tutakuwa tutajiandaa, tutachukua ubingwa, lakini tumekosa msimu uliofuata na huu msimu wa tatu tena tumekosa. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya kama Simba, tuna kazi kubwa ya kufanya, viongozi wa Simba wana kazi kubwa kwa ujumla. Kwa ujumla tuna kazi kubwa sana ya kufanya ili kusudi Simba yetu iweze kukaa sawa, tuweze kutetea ubingwa wetu ambao tulipoteza misimu mitatu mfululizo hapo msimu ujao.
Haya maneno yamezungumzwa sana baada ya ubingwa mwaka juzi kuchukuliwa, lakini pia mwaka uliofuata nazungumzia ubingwa mwaka jana na ubingwa mwaka huu umeshachukuliwa. Maneno ni yale yale, mmejipanga upya, bosi ataachia pesa, viongozi wapo makini. Niambie kitu gani hasa ambacho kinakufanya usikate tamaa, kwa sababu miaka mitatu yote yalikuwa yakizungumzwa haya haya?
Mimi nadhani msimu huu ni tofauti na hii misimu miwili iliyotoka.
Ndio.
Sababu hii misimu miwili ambayo imetoka tulivyopoteza hakukuwa na pressure kama msimu huu.
Kwa nini nasema hivyo?
Yaani msimu hii iliyopita kutokana bado sisi tulikuwa tuna mahaba ya kuchukua ubingwa ndani ya misimu minne mfululizo. Kwa hiyo hata mtani wetu nyuma mwiko alivyochukua ubingwa msimu wa kwanza, sisi hatukuwa na judgment sana tofauti na msimu huu. Na mara ya pili alivyokuja kuchukua ubingwa, sisi hatukuwa na judgment sana tofauti na msimu huu, kwa sababu sisi tulishachukua mara nne mfululizo. Wakati huo sisi tunachukua, yeye alikuwa anateseka. Sasa sisi msimu huu tena umefika. Kwa hiyo na sisi msimu huu ulivyofika, tulikuwa tuna mategemeo makubwa kuchukua, tulivyokosa. Hasa hapo ndo maana kumeongezeka, kumekuwa kuna pressure kubwa kwa viongozi, kwa pressure kubwa kwa wachezaji, hadi mwisho wa siku baada ya pressure hizo ndo tunaona sasa kwamba kwa sababu viongozi kama viongozi wameona hizo changamoto, Simba imepoteza kwa mara tatu mfululizo. Kwa hiyo na hizi pressure ambazo zimetoka kwa mashabiki kwa kuwalaumu wao viongozi kwamba wanaonekana wapo tu wanajali maslahi yao, hawapo, hawaonekani kama wana kitu chochote wanakitafuta kwenye Simba. Kwa hiyo kutokana na hizi kelele hapa na pale, kutokana na hii mizozo hapa na pale, kuanikiza viongozi wajitathmini, yeye waachie ngazi, kama bado wanataka kuendelea wahakikishe wanatuweka katika daraja gani. Kwa hiyo baada ya kutokea hayo, ndio maana mimi najiamini kabisa kwamba kutokana na hizi changamoto zilizotokea kipindi hichi kifupi, viongozi watakaa chini, watajitathmini, wafanye nini hapo. Nadhani watawekeza kweli kweli. Unajua kama msimu ulioisha huu msimu wetu, viongozi wa Simba naweza kusema walifanya makosa kidogo. Japo wanasema usajili ni kamari, lakini viongozi wa makosa. Kwa hao akija hawezi kuingia kwenye mfumo moja kwa moja, lazima waanze kutafutana. Huo muda wa kutafutana huo ndio ina cost mechi 4, watu mnaruhusu kila game mnaruhusu goli, mara ina cost game mechi 5 6, kila game mnaruhusu goli. Kama msiporuhusu goli basi mnacheza mpira mbaya au pointi mnapata pointi 3, lakini kwa shingo upande mpira mbovu watu mnapata matokeo. Ndio kilichotokea kwa msimu huu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki, kutokana na chachu ambazo tumeweka kwa viongozi kwa msimu huu, naamini kabisa msimu ujao, msimu wa kesho kutwa, Simba viongozi watajitathmini, na kama usajili watafanya usajili mkubwa sana. Sio usajili wa kukurupuka, sio usajili wa miemuko, watafanya usajili mkubwa na mzito wa watu walau watatu au wanne, mshambuliaji na mabeki na namba 9, namba 10 pase.
Umekuwa wimbo wa mashabiki wengi baada ya kupoteza matokeo, kupoteza ubingwa, wengi viongozi waondoke, viongozi wajiuzulu. Hili kwako wewe kama Kinyago Tabata unalionaje na upo upande gani?
Yote hiyo ni pressure kwa sababu ya timu imefanya vibaya. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye upande wa viongozi. Mimi nilikuwa kwenye upande wa viongozi wajitathmini, wanakwama wapi msimu wa tatu mfululizo unaelekea kuukosa ubingwa.
Kwa hiyo viongozi nao walikuwa wamekaa kimya hadi leo ninavyokuambia, viongozi wamekaa kimya. Lengo la mashabiki kuanikiza, na mimi pia nilikuwa mwenye kuanikiza kwamba viongozi mnakwama wapi? Wenzetu wanashinda kila point, kila mechi wanashinda, wanachukua point tatu muhimu, na bado kuna vigiso vingi ambavyo vinaendelea nyuma, kuna nje ya uwanja mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mpira wetu wao, lakini viongozi wetu walikuwa wamelala, wamekaa kimya. Kwa hiyo ndio maana mimi kama mimi nikawa miongoni mwa lawama kwa viongozi. Viongozi wanaona Simba tunapoteana, lakini hawakai chini na wachezaji na kuambia jamani, vipi wachezaji tunakwama wapi? Tumewasajili lakini hamuonyeshi kile ambacho tumewaamini kuwaleta Simba. Kwa hiyo mimi kama Kinyago nilikuwa miongoni mwa hao mashabiki ambao wapo kutia chachu kwenye uongozi kwamba uongozi umelala. Viongozi mmelala, kwa nini mnashindwa kuamka? Wachezaji wanaonekana wanacheza nje ya kiwango na nyinyi mmewaamini, mmewaleta na mmetuaminisha kama wachezaji wazuri. Wachezaji wanacheza nje ya kiwango, wa viongozi mpo. Na wakati wachezaji wanapokea mishahara nyinyi mpo. Wachezaji wanaonyesha kabisa kwamba kila kitu kwenye Simba wanapewa usafiri mzuri, wanapewa pesa kwa wakati, hakuna anayedai. Kwa sababu angekuwa yupo anayedai tungepata hata malalamiko. Lakini Simba hii ambayo naijua mimi takriban misimu hii karibu misimu 8 9, sijasikia mchezaji yote ambaye anasema bana mimi nadai Simba, naidai Simba. Hakuna. Kwa hiyo mimi kwa kuona hivyo, na hakika kabisa wachezaji wanapata staki zao. Kwa nini kama wanapata staki zao, kwa nini wasicheze mpira? Kaya, kwa sababu wachezaji wanapata staki zao na mpira wachezi. Ndio maana nikasema mimi lawama kwa viongozi. Viongozi nyinyi ndio mmewaajiri hawa, ndio mmewapa kazi. Kwa nini kama wachezaji wa perform mmekaa kimya, hamzungumzi nao? Unajua ukisha hata mtoto wako mwenyewe kama unaona leo anaiba, kesho anaiba. Ukikaa kimya mzazi humkanyi, ataendelea kuiba. Na anasema mtoto mkanye mzazi, usipomkanya wewe atamkanya walimwengu. Kwa hiyo mtoto kama anaiba, wewe mzazi umekaa kimya, ina maana unafurahia. Ina maana wachezaji wa Simba wanavyocheza vibaya, viongozi walikuwa wanaonyesha kabisa dhahiri kwamba wanafurahia, hawaumii. Kama wanaumia, mmechukua hatua gani kwa wachezaji? Mimi kama mshabiki wa Simba nilisema kabisa kama kutokana na timu inacheza hivi vibaya vibaya, ikiwezekana tukiruhusu tena game nyingine mbili huku mbele, viongozi naombeni hao wakateni mshahara. Wachezaji wa Simba wakatwe mshahara miezi mitatu mitatu kusudi nao wajue kabisa kumbe viongozi wako serious, klabu iko serious, inahitaji malengo yake yatimie. Lakini tumeona kimya, wachezaji wanaonekana hamna anayelalamika kwamba amekatwa mshahara, mechi zinazokuja wanafungwa. Sasa sisi wengine ambao tunatoa hamasa, tunatoa ushauri kwa viongozi, tutafanya nini? Kabidi tukae kimya tu, tuendelee kusikiza uongozi wenyewe ndio wako hapo, wanaonyesha wenyewe wako top, hawataki kusikiza maoni ya mashabiki, maoni ya wanachama, hawataki kusikiza. Tukasema basi kwa sababu viongozi wao ndo wako top pale, sisi hatuna cha kusema, tutasemaje? Tukabidi tukae kimya, tuendelee kuwasikiliza. Kwa hiyo yote kwa yote tunawasikiliza, lakini kila tunavyozidi kusikiliza tunaona timu yetu inazidi kupoteana, inazidi kupoteana. Sisi tulikuwa mipango ya Simba msimu huu tufike nusu finali.